Mwenyewe anapambana kila siku kujenga vituo, kujenga shule mbalimbali, anajenga madarasa kila kukicha ili watoto nyinyi msome. Lakini mtoto kama wewe unakokwenda wewe ndio nyinyi pididi atawapididi nyinyi. Hayo mnaleta ujinga wakati tunawapeleka shule msome, alafu na wewe unakaa kujisifu ujinga mbele ya mtoto wako. Hivi unavyojisifu ujinga mbele ya mtoto wako, unategemea mtoto wako ajifunze nini?
Ujinga huu.
Ajifunze mataputapu hayo kichwani ulokawa nayo. Sasa nasemaje? Mtoto wewe, nimekupeleka shule ukasome shule, iwe tabia iwe mwanzo na mwisho. Na ukirudia tena nakwambiaje, Pididi atakuhusu. Ba! Make Pididi kuwanoga watoto kama nyinyi mzopenda shule nyinyi, mnataka vitu rahisi rahisi. Kuvaa unapenda hapo ulipokaa, Unapenda kuvaa tu, unataka uje kujifanya sharobaro. Usharobaro utakupeleka wapi? Basi mama nyamaza, maneno yako na wewe tatizo mama, wewe uchelewe kuwaka moto. Unakuwa kinachokufanya uwe kama petroli imewashwa njiti kitu gani? Mambo ya shule tu mpaka anze kunitaja mtu huyo unaonitaja huyo. Dunia nzima inanitaja mtu mmoja, Pididi Pididi. Mpaka mimi kunitajia Pididi, basi narudi shule. Tabia hiyo naiacha.
Alafu mama Tuntu, wewe dharau zimeanza sasa. Tunakoelekea na kuambia nitakuwamba makofi mimi.
Ba, uniwambe utajua mwenyewe. Jaribu uone. Mtu unakuwa tu una akili hivi hivi kitu gani? Unaacha kukaa hapa tunarekebishe mtoto.
Na wewe mwanangu Tuntu, ukiona shule imekushinda ni bora ubaki nyumbani kuliko tunalipa ada afu kumbe mwenyewe hutaki kusoma shule. Ni ujinga. Mimi nilimwambia tu ukweli baba yangu sitaki shule na niliacha shule kwa sababu tu kila siku kugombana tu na walimu, kugombana tu na walimu.
Mimi siwezi. Bora nirudi shule tu nikasome. Kuanzia leo nimeshasema huyo atakwenda shule, ataacha sitaki, atakwenda na hakuna kulala. Ndio nimeshasema mimi. Lakini mama si ameshaisha. Mwambie baba yako huyo anoka kusema eti nitakuwamba nitakuwamba. Aniwambe mimi, aoni vya kuwamba, kawambe ngoma huko. Tuntu mwanangu, mwalimu wako amekuja hapa muda si mrefu na amenipa malalamiko juu yako wewe. Mama ulongo. Malalamiko tena? Jamani, yani mwalimu ndo ameshaanza umbea wake huo. We mtoto wewe. Tena nakuomba funga kinywa chako hicho. Na tabia kumuita mwalimu mbea iwe mwanzo na mwisho.
Ujinga huu.
Ukome.
Alafu na wewe mama Tuntu, wewe sikiliza wewe. Sikuanzia sasa na wakati mwingine na wewe uachage bujinga. Yaani kumbe kama mwalimu kalikuja hapa umenyamaza kimya, mimi haujaniambia, sasa hivi ndio unamwambia mtoto sasa hivi. Kwa nini mimi usiniambie? Na hayo malalamiko, kwa nini hausemi ni malalamiko gani?
Ehe, yaani baba hapo ndio ulipo kaongea. Umeona? Mama wewe unasema mwalimu amekuletea malalamiko. Sasa malalamiko hayo aliyokuletea mwalimu huyo yanahusu nini? Ba, alafu nyinyi kumbe mavelevendi kweli nyinyi. Yaani mtu na mtoto wake akili zenu. Yaani utafikiri Mkwalakwasa na Nangwangula wamekutana pamoja. Mwalimu alichokadai yeye amesema kwamba wewe hapo wewe siku hizi umekuwa mtu wa kulala tu darasani. Na amedai leo alipoingia tu darasani amekukuta umelala. Kataa kama ukulala, kataa. Mpaka wenzako wanamsalimia mwalimu bado ukawa umelala tu. Mwalimu anakuuliza swali eti wewe ndio kwanza bado umelala. Eti wewe kwa nini unapenda kulala kila mwalimu anapokuwa anaingia darasani? Kwa nini unapenda sana kulala? Kwani kulala wewe kuna kunogea nini? Kiasi kwamba inafika hatua mwalimu anakuuliza swali, we bado umelala, badala ujibu bado wewe umelala. Kwa nini unapenda kulala mwalimu anapokuwa anaingia darasani? Ba, mama bwana. Sasa na yeye mwalimu kwa nini anapenda kuingia darasani kila mimi ninapokuwa nimelala? Kwa nini? Kila ninapokuwa mimi nimelala, yeye kunoga kuingia tu, kuingia kufundisha tu. Kwa nini mwalimu huyu asingesubiri kwanza mimi nilale ndipo na yeye aingie? Kama sio kihelehele ni nini hicho?
Unajua mama Tuntu, ndio maana hata mimi shule niliamua kukataa kabisa, sababu ya mambo kama haya ya kuendelea kugombana na walimu kila siku, nakuwa na ugomvi na walimu. Na wewe mwanangu Tuntu, ukiona shule imekushinda ni bora ubaki nyumbani kuliko tunalipa ada afu kumbe mwenyewe hutaki kusoma shule. Ni ujinga. Mimi nilimwambia tu ukweli baba yangu sitaki shule na niliacha shule kwa sababu tu kila siku kugombana tu na walimu, kugombana tu na walimu. Mbafu.
Mtume, yani baba mtu ndo kichwa kimebanguka hatari. Yani afadhali hata mtoto mtu ana afadhali. Alafu nyinyi mtu na baba yake nyinyi mnaleta ujinga wakati shule yenyewe rais mwenyewe anapambana kila siku kujenga vituo, kujenga shule mbalimbali, anajenga madarasa kila kukicha ili watoto nyinyi msome. Lakini mtoto kama wewe unakokwenda wewe ndio nyinyi pididi yatawapididi nyinyi. Hayo mnaleta ujinga wakati tunawapeleka shule msome, alafu na wewe unakaa kujisifu ujinga mbele ya mtoto wako. Hivi unavyojisifu ujinga mbele ya mtoto wako, unategemea mtoto wako ajifunze nini?
Ujinga huu.
Ajifunze mataputapu hayo kichwani ulokawa nayo. Sasa nasemaje? Mtoto wewe, nimekupeleka shule ukasome shule, iwe tabia iwe mwanzo na mwisho. Na ukirudia tena nakwambiaje, Pididi atakuhusu. Maana Pididi kuwanoga watoto kama nyinyi msiopenda shule nyinyi. Mnataka vitu rahisi rahisi. Kuvaa unapenda hapo ulivyokaa. Unapenda kuvaa tu, unataka uje kujifanya sharobaro. Usharobaro utakupeleka wapi? Pumbavu. Kazi kuvaa miwani tu, miwani, macho kama chura. Haya mama, basi tafadhali nimeshakuelewa. Basi mama nyamaza, maneno yako na wewe tatizo mama, wewe uchelewe kuwaka moto. Unakuwa kinachokufanya uwe kama petroli imewashwa njiti kitu gani? Mambo ya shule tu mpaka anze kunitaja mtu huyo unaonitaja huyo. Dunia nzima inanitaja mtu mmoja, Pididi Pididi. Mpaka mimi kunitajia Pididi. Basi narudi shule. Tabia hiyo naiacha. Ila naye mama, maneno punguze ukali. Hata kama nimekosea, lakini sio kunitajia mtu huyo. Mtu amenyata tu hivi hivi. Watu wote vyombo vya habari vinanitaja Pididi. Alokaenda si wenyewe watajua wenyewe. Mimi siwezi. Bora nirudi shule tu nikasome.
Alafu mama Tuntu, wewe dharau zimeanza sasa. Tunakoelekea na kuambia nitakuwamba makofi mimi.
Ba, uniwambe utajua mwenyewe. Jaribu uone. Mtu unakuwa tu una akili hivi hivi kitu gani? Unaacha kukaa hapa tunarekebishe mtoto, wewe ndo kwanza unaanza kumwambia stori zako za kitambo za nyuma huko. Vitu vingine mwe mnaelewa. Kuanzia leo nimeshasema huyo atakwenda shule, ataacha sitaki, atakwenda na hakuna kulala. Ndio nimeshasema mimi. Lakini mama si ameshaisha. Mwambie baba yako huyo anoka kusema eti nitakuwamba nitakuwamba. Aniwambe mimi, aoni vya kuwamba, kawambe ngoma huko. Ba, ovyo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.